Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa 12 ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KAGERA SUGAR, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya KAGERA SUGAR, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 45 kupitia kwa mkwaju wa penati uliopigwa na Saido Ntibazonkiza. Mpaka half time Hans Babena apuliza kipenga chake, basi Simba walikuwa mbele kifua kwa bao 1-0, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha pili Simba wakaendelea kufanya msako katika lango la klabu ya soka ya KAGERA SUGAR, na ndipo dakika ya 76 mwamba Mohamed Hussein Tshabalala aliweza kupiga cross safi, cross ambayo Sadio Kanoute aliweza kupiga kichwa na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na kwa upande mwingine Simba wakaendelea kutengeneza mashambulizi katika dakika 90, Papa John Raphael Bocco the living legend akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na huu unakuwa ni ushindi wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kocha mpya Abdelhak Benchikha, na unakuwa ni mshindi mkubwa kwa Simba ndani ya msimu huu bila kuruhusu goli, kwa sababu tumeshuhudia Simba iliyopita ilikuwa ikiruhusu magoli mengi. Kwa hiyo chini ya Benchikha Simba wameweza kujaribu kutoka na clean sheet, bila kusahau klabu hii imeweza kucheza mpira safi sana mbele ya KAGERA SUGAR. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Simba wapo katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe anaongoza ligi ni Azam Football Club ambaye amecheza mechi 12, akiwa katika michezo 12 ameshinda mechi 9 na kudraw mechi moja na kupoteza michezo miwili. Azam ana alama 28 akiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya pili katika mechi 9 ambazo wamecheza wana alama 24. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 9, ameshinda mechi 7, akidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 21 na yeye kuruhusu mabao 11. Simba ana alama 22 zinazomfanya kukaa nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe Azam yupo kileleni akiwa amecheza mechi 12. Simba na Yanga wote wamecheza mechi 9-9. Kwa hiyo Azam amevizidi vilabu hivi kutokea Kariakoo mabao kwa hiyo Azam tunashuhudia kwa upande wake yeye ameweza kuizidi klabu ya soka ya Simba na Yanga michezo mitatu mbele, ndio maana yupo kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika na Simba kuweza kushusha mvua ya magoli kwa klabu ya soka ya KAGERA SUGAR kupitia AHMED ALLY ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho wana Simba wameweza kukipata siku ya leo, kuweza kuvuna alama tatu na kushinda magoli matatu, tena Simba wakiwa katika kiwango bora sana chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Kupitia ukurasa wake ameweza kuwa post matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: tulikuwa vizuri kwenye kumiliki mpira, tulikuwa vizuri kwenye kupiga pass, tulikuwa vizuri kwenye kukaba, tulikuwa vizuri kwenye kujenga mashambulizi, tulikuwa vizuri kwenye kufunga magoli. Mazuri yote tunaondoka nayo kwa ajili ya mechi ijayo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 19 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakika Simba tunajivunia mashujaa wetu wote walioweza kupambana, hususan pongezi ziende kwa kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Tunawaomba mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisapoti klabu ya soka ya Simba mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. E bwana, kama ni mdau wa michezo, hiko ndicho alichokisema AHMED ALLY, hususan akiwashushia pongezi wachezaji benchi la ufundi kwa kuweza kucheza mchezo safi, lakini amewaomba mashabiki wajitokeze kwenda kutazama mchezo wa marejeano wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao utachezwa hapo Disemba 19. Nenda neno la comment kwa kile ambacho amekisema ndugu Ahmed Ally. Nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako? Je, Simba kiwango ambacho ameweza kukucheza siku ya leo kimeweza kukuvutia? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.